Hallelujah.
Haleluya.
So you must learn to seek his face
Lazima ujifunze kutafuta uso wake
in prayer, in reading the word, in fasting.
na kusoma Katika kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
In attending service.
Na kuhudhuria ibada.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Seeking the face of God.
Tafuta uso wa Mungu.
Hebu salimia mwenzako mwambie kutafuta uso wa Mungu ni gharama. Hallelujah.
Haleluya.
Kutafuta uso wa Mungu ni gharama. Amen.
Amen.
Itakugharimu muda wako, itakugharimu your energy. Hallelujah. Amen.
Amen.
Saa zingine itakugharimu sauti yako. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Ama hujaisikia mtu ameomba mpaka sauti imepotea? Amen. Mpaka sauti imepotea? Imepotea. I remember siku ingine tukiwa, okay, thank you. Nakumbuka siku ingine tukiwa Makongeni, mama akatoka asubuhi akaenda church asubuhi mapema. So mimi nilikuwa nafikiria tu ni maombi ya dakika kidogo ama wana watakuwa amerudi kwa nyumba, na alitoka 6, 7 na bado hajarudi, 8 bado hajarudi, 9 bado hajarudi, 10 bado hajarudi. Ay, ilipofika saa 5 nikamfuata. Haleluya, amen. Ilipofika saa 5 nikamfuata. So kumfuata ndio naye amemaliza, anachomoka kwa gate. Sasa alipokuwa anachomoka kwa gate, sikuwa nimemtambua haraka. Haleluya. Lakini sasa nafananisha na nguo. Lakini sasa nafananisha na nguo because I don't know what happened in that prayer. Hajai niambia, sijui kama atatuambia leo. I don't know what happened in that prayer, ikawa macho ikafura mpaka ionekani, ilikuwa inakaa marungo hivi, ilikuwa imechoma imefura. Bwana asifiwe. Dada katika Yesu, what happened in that prayer? Hata yeye hajui. Praise the Lord. Hata yeye hajui. Eh? Mungu alikuwa mwingi. So macho ilifura mpaka haonekani macho. Praise the Lord. Amen. What am I trying to show you? Kutafuta uso wa Bwana iko na gharama. Hallelujah. Amen. Iko na gharama. Sio, it is not a matter of going and coming back the way you went. You can go to seek for the face of God, come ukiwa umekuwa affected physically, but spiritually you have impacted. Are you getting that point? Hallelujah. Physically affected, but spiritually impacted. Amen. That is one funny thing with seeking the face of God. Kutafuta uso wa Bwana. Lakini sasa yako kama ni ile ya speed post. It does not impact anything. Na umewaste time. Hallelujah. Amen. So nikampeleka kwa daktari hapa angaliliwe macho. Sasa tukaulizwa nini ilifanyika, kasema alienda maombi, nimeenda kukutana naye kwa geti ya kanisa akiwa hivi. Sasa daktari naye akasema hii sasa tutapea dawa kwanza, mwende uende muobserve mpaka jioni uone what will happen ndio urudi. Bwana asifiwe. Na unajua sasa nimeshalipa consultation fee ya daktari.